Asante sana kwa kufika hapa. Kwa majina anaitwa Dr. Nyutu. Hapa nimekuja kuwafunza jinsi ya kutumia madawa. Ukiniona nikiwa na miwani hivi, usidhani niko na shida ya macho. Mimi ni daktari ambaye amesoma digrii 6 huko nchini Marekani. Asante sana wewe mtu wa Duthi, umekuja hapa kusikiza. Nakwambia kwamba wewe shida zako zitaishia hapa. Asanteni sana nyinyi. Hapa niko na ndugu yangu anaitwa Mudhamini. Huyu Mudhamini, goja goja kwanza, hatujaanza. Huyu Mudhamini alitoka jela, alikuwa amefungwa miaka 6. Akatoka na kozi ya acrobat. Ngoja mambo zako utafanya. Huyu kijana anaweza ingia ndani ya hii chupa hii chupa akaage mayai. Kweli si kweli?
Kweli.
Hautafanya saa hii. Ngoja, hapana. Unapenda hizi mambo sana. Huyu kijana anaweza ingia kwa hii pipe hii, aingie ndani, atokelezee sagana.
Wacha niingie.
Ah, ngoja, si saa hii. Ngoja usiingie saa hii. Huyu kijana mkiweza mshikia hii kamba hivi, anaweza kanyanga hii, anapitia juu yake. Kweli si kweli?
Kweli daktari.
Hizo vitu atafanya saa hizi.
Sahi sahi.
Goja, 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 usifanye, usifanye, goja, goja. Tulieni hapo. Nilikuwa nataka kusema hivi. Kuna watu wengi wanakuwa na minyoo ndani ya tumbo. Ukiona kijana kama huyu venye amekaa hivi, mwanaume wa kawaida anafaa kusimama straight. Ukiona mwanaume amesimama hivyo, akona crusade ya minyoo kwa tumbo. Huyo ni kuzoea kukua chumvi ambayo haijapikwa. Na niko na dawa hapa. Niko na dawa hapa. Hizi dawa nakupatia bure. Hata kama huna pesa nakupatia bure. Hizi. Ukienda kwa supermarket utauziwa shilingi 200. Mimi nakupatia na 10. Mwenye kona 10 yake. 10 yake. Tukiendelea hivyo, mdhamini, nataka ufanye mambo zako.
Sawa daktari.
Nataka uingie ndani ya hiyo pipe. Utokelezee wapi?
Wacha nitoke Nairobi.
Unatoka Nairobi?
Wacha nitoke Nairobi.
Ah, fanya mambo zako.
Sawa, nataka mtu mmoja anishikie hapa. Wewe mtu wa Duthi.
Kunya mtu wa Duthi.
Kuja unishikie hapa.
Ujitayarishe na 10 yako nikuuzie dawa. Jitayarishe na 10 yako.
Sawa, uko sawa? Uko sawa? Wacha niende Nairobi. Nikulete nini?
Enda Nairobi.
Nilete nini kutoka Nairobi?
Kuja na mkate.
Nikuje na mkate. Sawa.
Enda.
Sawa, uko sawa? Uko sawa?
Goja, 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 goja. Nilikuwa nauzia watu dawa. Goja, goja mtu wa Duthi. Kaa pale kwanza nikuelezee. Kuna vitu ambazo zimekuwa zikisumbua watu. Watu wengi hapa wamekuwa na shida ya kujikuna kuna. Unapata asubuhi ukiamka, lazima unafanya hivi, ni kama mtu amechoka. Ni kama mtu alikuwa amechukuliwa na shetani na kwenda kulimishwa kwa shamba. Niko na dawa. Hii inaitwa Brukaria. Brukaria ni mmea ambao unapatikana Chicago. Hii mmea nilipanda ndege, nikalipa pesa yote, karibu yote. Nikawaletea mimi niwasaidie. Hii niko na madawa hapa pia. Na hiyo dawa pia nawauzia 10. Ukienda kwa supermarket nimekwambia inauzwa 200. Hii nawaachia na 10. Nimeongea hadi sauti imeisha. Niko na mdhamini hapa anaenda kukaanga mayai akiwa ndani ya chupa. Tukiendelea kusikiza hivyo na tukiendelea kuangalia venye mdhamini anafanya mambo zake. Huyu ni kijana ambaye ametoka jela huyu. Na ako na kosi mingi sana. Na mimi nimekuja pia kuwasaidia. Sasa kenye utafanya utaingia kwa mfuko wako unisaidie niwauzie dawa. Na mdhamini haitishi pesa. Huyu zawadi yake ni kumpatia makofi. Pigia mdhamini makofi. Mdhamini akienda kukaanga mayai. Mdhamini, hii ni nini?
Chupa.
Ni chupa. Anaenda kukaanga mayai.
Ni chupa.
Hii ni nini? Hii ni kiberiti. Hii ni nini?
Mayai.
Hii ni mayai, si ndio? Guza, guza. Hii ni nini? Hii nini? Ni mayai. Usiseme ati nawapima. Mdhamini, shika mayai. Ingia ndani ya chupa. Hii ni kiberiti. Kaanga mayai. Huyu ameshinda medali karibu 7 huko Marekani. Ingia ndani ya chupa. Ingia ndani ya chupa.
Kidogo daktari.
Ingia ndani ya chupa ukaange mayai. Ndio. Goja, goja, goja usipasue. Goja, goja. Mwingine ako na 10. Mwingine wa mwisho. Wa mwisho zikiisha. Haya, kijana wa Duthi. Chukua dawa na 10. Asante sana. Mwingine wa mwisho, wa mwisho. Wa mwisho. Sawa, mdhamini. Watu wakiendelea kununua, utafanya mambo zako. Sasa fanya hivi, achana mayai kwanza. Mayai unajua, mayai ni kitu muhimu sana. Fanya hivi, kuna kamba hapa. Shika hapa. Shika kamba hapo. Mwingine, kuja, kuja, kuja wewe kijana, wewe ndio uko na nguvu. Shika kamba hiyo, hiyo side. Nataka mdhamini, unajua venye ulifanya nchini.
Wacha nitembee juu ya kamba.
Tembea.
Wacha nitembee juu ya kamba.
Tembea.
Wacha nisimame pale. Kijana uko sawa? Uko na nguvu sambamba? Sawa? Uko na nguvu sawa sawa? Uko sawa? Sawa. Sawa.
Tembea.
Daktari uko sawa?
Niko sawa.
Nitembee.
Tembea.
Wacha nitembee daktari.
Goja, goja, goja. Utaua hawa watu. Utaua hawa watu. Goja.
Daktari wacha nitembee.
Hii kitu inataka watu ambao wako na nguvu. Goja.
Wako na nguvu.
Goja, goja, goja.
Wakunywe dawa kwanza.
Wakunywe dawa kwanza.
Wakunywe dawa.
Unajua kama hajakunywa dawa, wataanguka hapa chini.
Wataanguka daktari. Wataanguka.
Na niwaletea dawa hata za kudeworm. Kutoa minyoo ndio inaitwa kudeworm. Unafaa kuifanya baada ya miezi 3.
Miezi 3 ndio daktari.
Tunajua tumbo zao zimejaa crusade ya minyoo.
Ndio.
Lakini mimi nataka niwauzie.
Wanunue dawa ya minyoo.
Eh, wanunue.
Ndio tupite juu ya kamba.
Na unajua hii muti nayo. Hii muti nilisahau kuambia mdhamini. Hii nayo imetoka Swaziland. Hii nayo huwa inaosha damu.
Sasa unaambia nani na wameenda? Si watu washaenda. Wewe na wewe pia hata wewe. Sasa unashinda ukisema mamiti hapa madawa badala uzia watu dawa. Ni mamiti tu ndio unaongelelea.
Na unajua nimeuza 10.
Umeuza 10, sasa 10 tutafanya nini nayo? Ah, wewe kazi zako ni za ujinga wewe.
Na tatu. Tugawane tano tano basi.
Tano tano itasaidia nini?
Asi tuende nini? Dulere Market.
Wewe kufanya nini huko?
Twende Dulere.
Ah, wewe enda hata wewe.
Soko ya Dulere iko sawa.
Ah.
Mdhamini na kuna kitu unafanya huwezi pitia hata uje kaanga mayai. Ana mdhamini tiga na. Wewe nani ameenda na mayai? Mdhamini.